Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT, na hapa tupo na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele. Heshima yako afande.
Mimi sijambo, habari za kwako sasa?
Shukuru, ni njema kabisa. Naona tabasamu bashasha pana kweli kweli, hilo tabasamu linaonyesha namna furaha ulionayo. Pengine hili halipaswi kuwa swali hata kidogo kuifikia siku ya leo afande.
Kitu chochote kikikamilisha na kikakamilika vizuri lazima uwe na furaha.
Nitaomba ugeukie kidogo huko uonekane vizuri afande.
Ni lazima uwe na furaha kwa sababu kazi imeisha vizuri. Jengo mnaliona linapendeza, kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuja na sura iliyokunjamana kunjamana. Lazima uwe na furaha.
Hongereni sana kwa kukamilisha. Pengine mtu anaweza kawa anafikiria mradi kama huu kwa ukubwa wake ulivyo na akilinganisha na ule wa Dar es Salaam na namna ambavyo ulichukua muda mrefu ule wa Dar es Salaam Ikulu ya Magogoni, lakini hii chini ya miaka miwili mkawa mmeukamilisha mradi. Mtazamaji umweleze ilikuwa ni safari ya namna gani mpaka kukamilika kwake?
Safari hii kukamilika kwa haraka kumesababishwa na ushirikiano. Tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana katika wa zile pande tatu. Katika ujenzi wa aina yoyote kuna mtu anaitwa client ambaye ni mshitiri, alafu tuna mshauri consultants, alafu kuna mjenzi mwenyewe unayekuwa unajenga. Sasa hizi pande mbili mkiwa mnasikilizana, client anawapa fedha kwa wakati, mshauri ana approve vitu vyenu vya kufanyia kazi kwa wakati, na nyinyi mnajenga kwa wakati. Kwa kweli hakuna kitu kinachoshindikana. Ndani ya muda ule mliojipangia na mtakamilisha.
Pengine ilikuwa ni kwa sababu ni mradi wa aina yake, ni mradi nyeti, naweza nikasema hivyo, iliwapa changamoto yoyote katika kuutekeleza?
Naweza nikasema hakuna shughuli isiyokuwa na changamoto. Kazi hata kama una kazi kako kadogo, changamoto zinakuwepo, lakini ni namna gani unazi approach zile changamoto. Changamoto ukiapproach vizuri inageuka inakuwa ni fursa. Kwa hiyo sisi kutokana na ushirikiano tuliokuwa nayo tunaweza nikaichukulia hii kazi kama hakukuwa na changamoto za msingi. Vitu vyote vilifanyika vizuri na hakuna matatizo yoyote yaliyotokea. Yeah.
Na pengine sasa ni fahari kiasi gani kama wazawa kwa mradi wenyewe ulivyo na unyeti wake, lakini mkapewa mtekeleze na mmetekeleza hii leo, mnaenda kukabidhi na mnaenda kufunguliwa.
Hii ni majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa ni la vijana, na vijana wa Tanzania ambao wamejitoa kwa ajili ya nchi yao. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anazindua JKT alisema Jeshi la Kujenga Taifa linatokana na taifa kuhitaji huduma ya vijana na vijana nao kuitikia kufanya majukumu haya. Sasa ndio hii ni kazi yao, ni jukumu letu kama Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha kwamba tunawahudumia Watanzania vizuri katika kulea vijana, katika kuhakikisha vijana hao wanajitegemea, lakini vile vile kuhakikisha kwamba vijana hao wanajifunza ulinzi kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza kuaminiwa. Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano ambaye alianza na maamuzi haya ya kufanya hii kazi, lakini tuliendelea kupata sapoti kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Ametusapoti sana kuhakikisha kwamba hii kazi inakamilika vizuri kwa wakati bila tatizo la aina yoyote.
Afande, najua ninapaswa nikuache uende kwa ajili ya kuendelea na ratiba hasa kwenye itifaki ya mapokezi, lakini swali la mwisho afande, kwa ridhaa yako, na sasa baada ya kukamilisha ama kutekeleza kikamilifu mradi wa namna hii, mnadhani unaenda kufungua fursa kiasi gani kwa JKT kupitia SUMA JKT kuendelea kuaminika kwenye miradi mingine pengine mikubwa zaidi?
Sisi kwetu hii ni imetujengea jina. Ni kama kuna mtu alikuwa ajui shughuli zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa, sasa hivi anafahamu uwezo wetu uko kiasi gani. Kwa hiyo ninaamini tutapata fursa nyingi zaidi za kuweza kufanya shughuli nyingine zaidi na kubwa zingine. Tunaamini ni kubwa sana, lakini zipo zingine kubwa sana katika nchi na tutaweza kupewa tena, tutaaminiwa kupewa hizi kazi.
Asante sana afande, nikushukuru kwa muda wako, kila laheri kwenye tukio la leo.
Amina, nakushukuru sana.
Asante sana. Ni Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ambao pamoja na miradi mingine mingi ambayo wamekabidhiwa dhamana ya kuitekeleza, lakini huu una unyeti wake kwa sababu unaweza ukasema usalama wa nchi uko mahala hapa ambapo rais ndipo ofisi.